Find X. Sasa mi ex wako wa nini?
Find X. Sasa kwenye kumfind X, either umkute na X wake tena mwingine au umkute tena na nani yule anaitwa Y.
Wana undugu wale X na Y wana undugu.
Sasa hapo kwenye wai hapo.
YX.
X na Y wana undugu eh?
Hawana undugu, hawajaipatana. Kwa sababu mara nyingi huwaga tunamfind Y. Wana undugu kwenye biology. Kwa sababu kule kuna masuala ya reproduction, kule ndo unapata mbegu ya mwanaume ni X inapoenda kwa Y. Sasa sijui kuna mtoto pale anatokea, kuna vile wanacholaga hivi hivi, wanaelewa walimu.
Eh?
Hivi 74. Zidisha 47 inakuwa ngapi?
Hapo mimi kwenye kuzidisha sio mzuri.
Mwalimu wa masomo sasa unataka usemi za vita. Sasa ndio mpa mwanao umepewa swali.
Mimi ni mwalimu wa masomo ya jamii.
Sasa sasa atakamata viboko amekuuliza 74 mara ngapi?
Eh?
Mwalimu anaweza asijue lakini akamchemsha mwanafunzi awe anatembelea table mara kwa mara.
Eh?
Yeah.
Kwa hiyo mzuri wa hesabu kwenye jamii, sio darasani huko.
Yeah. Huko hapana.
Hivi Ibron.
Yaani nisiwatengenezee tension watu kwamba ni mwalimu wa hesabu huko.
Ibron.
Naam.
Wewe kwa nini unapenda sana kuvaa nguo za pink?
Ni aina ya shati ambalo nimelipenda kulingana na uhusika ambao nimejichagulia.
Lakini nguo zako nyingi ninavyokuona zinakuwaga zina rangi ya pink. Yaani kuna pink somewhere. Ndo rangi yako pendwa?
Ndio.
Pink.
Anataka apate mtoto wa kike wa kwanza. Mboi, unataka upate mtoto wa kike wa kwanza.
Wa kiume.
Unaaminia pinki afu uamini kwa mtoto wa kwanza wa kike.
Sasa siwezi kumpanga. Mungu atakaye nibariki ni huyo huyo.
Eti.
Ndio.
Au tayari wapo?
Hapana bado. Sina.
Umeshika viboko hapo.
Ndio.
Kitu gani ambacho unahisi mtu anaweza akakufanyia kikapelekea wewe kutamani kumchapa viboko au mpaka kumchapa viboko au kumtia makwenzi?
Akikejeli dini yoyote ile, mimi ni naye.
Yoyote.
Unampiga. Huo unapiganaga kwa hiyo.
Kupigana napiganiwa na Mungu. Mimi napigana kwenye ulimwengu wa roho.
Fimbo za nini sasa mboi unapigana ulimwengu wa roho fimbo?
Gunboot. Lazima uwe na vitisho.
Ili wasikuvamie ulimwengu wako wa roho.
Lakini kwamba vipi sasa vipi? Ukitoka hapo tafuta chumba cha maombi.
Au sio?
Mungu nilinde dhidi ya wale watakao kuja usiku.
Kwa sababu wanaibukaga muda wowote.
Wanakuja muda wote ambao wewe aidha hujaomba au ulisahau hata kushusha neti.
Hivi tunaishi dunia ngapi?
Tunaishi kwenye sayari ambayo ni dunia ya tatu.
Mboi.
Hadi dunia tatu.
Tunaishi dunia tatu kwa hiyo kwa kifupi.
Tupo kwenye dunia
Ya taya ngapi? Dunia ngapi?
ya kwanza
Eh? Dunia ngapi? Kuna dunia ngapi kwani?
hapo sasa.
Kuna dunia ngapi?
Dunia iko moja.
Umesema tatu.
Sasa mbona umesema tunaishi dunia tatu?
Sasa mimi nilikuwa nataka nichambue mzunguko.
Sasa kwenye hiyo sayari dunia ni ya ngapi?
Dunia
Kwa hizo sayari.
ni ya tatu.
Una uhakika?
Una uhakika?
Ndio, na uhakika ndio.
Poa, dunia tatu.
Ya kwanza ipi?
Ya kwanza Jupiter.
Yeah.
Ya pili.
Mboi umepaisha.
Sio dunia hiyo, ni sayari.
Umepaisha.
Ni
Jupiter sio ya kwanza, ni ya
Nimepaisha.
Eh?
Ni ya pili.
Jupiter ni sayari ya tano.
Eh?
Jupiter ni sayari ya tano ndio kubwa kuliko zote, si ndio?
Unajua hata kwenye masuala ya darasani ilikuwaga ni hivyo hivyo. Palikuwa na mwanafunzi ananiokoaga.
Ulikuwa?
Kuna mwanafunzi alikuwa ananiokoaga. Unajua mimi nimewahi kwa mzungu nikiamini lazima nifaulu.
Eh.
Matokeo anakuja yeye amekuwa wa mwisho. Mimi nikajiuliza itakuwa kwenye hali gani ikiwa yeye anaongea Kiingereza.
Wewe utakuwa ngapi kama ulimuingilizia wa mwisho?
Ni wa mwisho.
Sijui hata kwenye wa mwisho sipo, niweze niwaone staff wenyewe. Wanipe maelekezo ya kina.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.